Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, amma ba'd. Tukiendelea na fiqihi yetu ambayo kwamba leo tuko katika mlango wa pili, albabu thalithu fi salati wama yataallaqu biha, katika sala na mambo yenye kufungamana na sala. Kwa maana mambo yenye kufungamana na sala kama udhu na mambo mengineyo. As-salatu, swala, hiya ar-ruknu athani, nayo ni nguzo ya pili, min arkani al-islami, kutokana na nguzo za Uislamu zile ambazo tumezisoma usuluddin, ambao kwa maana shahada ya pili ni swala. Wa hiya, nayo swala, min ad-dini, katika dini, bimanzilati ar-ra'si, ni kwa ina manzila ya kichwa, yani ina daraja ya kichwa au iko sehemu ya kichwa, min aljasadi, kutokamana na mwili. Kwa maana swala katika dini ni kama mwili na kichwa, yani kwa maana ukiwa hauna kichwa ni muhali kuwa na roho, yani kichwa kimekatika, hauna kichwa kabisa, ukawa umekufa. Na dini nayo swala ndio kichwa chake. Dini yako ikiwa hauna swala, basi hauna dini. Faman la salata lahu, basi yoyote ambaye kwamba hana swala, la dina lahu, huwa hana dini. Kama huswali huwa hauna dini. Hasa tena katika madhhabi ya Maliki, ukiacha sala unakuwa ni kafiri. Kwa Shafi'i ukiacha sala utatubishwa, watu watakufanyia istitab wa kurudisha kwa Mungu, swali kadhaa kadhaa kadhaa. Ukikataa inadan, unaona utakuwa hapo ndio umekuwa umetoka katika dira ya Uislamu. Qala ta'ala hafidhu, dumuni, ala salati, juu ya sala, wa ala salawati, juu ya sala, wa salati alwusta, na sala ya kati na kati. Anazoona anasema hii ni sala ya al-asri. Waqumu lillahi, na msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qanitina, hali ya kuwa ni wenye kukatika na ibada. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu lake, khamsu salawatin, sala tano, katabahunna Allahu, amezifaradhia Mwenyezi Mungu, ala ibadi, juu ya waja, fil yawmi, katika siku, wal lailati, na usiku. Waqad faradaha Allah subhanahu, na hakika amezifaradhia hizo sala takatifu amani wake yeye wa ta'ala na aliyetukuka, ala nabiyina Muhammadin, juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa ala ummatihi, na juu ya ummati wake, lailatal isra'i, usiku wa Isra, wal mi'raji, na mi'raj. Wa kanat, na ilikuwa ilipofaradhiwa, 50 ni rakaa au ni swala 50. Faraddaha Allahu, Mwenyezi Mungu akamrudisha ila 50, au akazirudisha zile 50 ila 50 mpaka zikafika 5. Wala hana zinazo hizo 5 ajrul 50, ujira au malipo wa swala 50, kwa sababu kwa kila swala ina thawabu moja. Sasa hii takriban swala ina thawabu 10, imefika 50. Watajibu salatu, na yapasa sala, ala almuslimati, juu ya mwanamke Muislamu, albalighati, aliyebalighi. Kwa maana kafiri sala haimpasi, baligha yampasa sala, ikiwa bado si baligha sala haimpasi. Alaqilati, mwenye akili, msichana kama hana akili sala haimpasi. At-tahirati, aliyetahirika, min alhaidhi wan nifasi, kutokamana na haidhi na nifasi. Kwa maana ikiwa yuko katika haidhi, yuko katika nifasi mwanamke, swala haimpasi. Awqatu salati, nyakati za swala. Yadkhulu waqtu adh-dhuhri, huingia wakati wa dhuhuri, idha zalat ash-shamsu, pindi linapopondoka jua, an wasati as-samai, katikati ya mbingu, ila jihati al-gharbi, kupondokea upande wa magharibi. Yani ikifika waqtu al-istiwani, pale jua liko katikati baina al-maghrib na isha, yani baina al-maghrib na mashriq, baina unapotoka jua na inapokuta jua katikati pale inakuwa ni wakati al-istiwa, wakati ule unakuwa ni haramu kuswali. Lakini jua likapondoka tu kidogo inakuwa wakati wa dhuhuri umeingia. Wa yakhruju, na hutoka, waktuha, wakati wake, idha sara dhillu shay'i, kinaposiri kivuli cha kitu, Mithlahu ni mfano wake, ghaira dhilli alistiwa, kisokuwa kivuli cha istiwa, yani kile kivuli kikaenda mpaka kikarudi nawe, inakuwa adhuhuri ndio itatoka. Wa dhillu alistiwai, na dhillu alistiwai ni gani? Kivuli cha ulinga. Huwa dhillu almawjud inda zawali, kile kivuli pale jua limeanza kuondoka, kile kivuli kiliopo kile inaitwa dhillul istiwa. Sasa baada ya pale inapoenda ndio wayakhtalifu, na takhtalifiana kivuli biikhtilafi zamani alazmani walbuldani, kwa khtalifiana zama na miji. Na hivi vipimo hivi vya vivuli katika swala ni zamani katika miji ambayo kwamba kulikuwa hakuna, siku hizi ulimwengu wetu kuna saa, kuna nini, kila kitu kiujulisha, kuna simu. Hii ni ikiwa kwa majangwani huko na hakuna nyakati ambazo kwamba ni mahduda zilowekwa nini, ndio unatumia. Lakini siku hizi uko mijini utasikia adhana, uko mijini una simu unajua dhuhuri ingia saa fulani, uko mjini una saa unajua itaingia wakati fulani, vitu kama hivyo. Na wayadkhulu waqtu al-asri, na uingia wakati wa alasiri, idha sara dhillu shay'i mithlahu, kivuli cha kitu kikiwa mfano wake, ghaira dhilli al-istiwa'i, wazada qalilan, na ikazidi kidogo. Wayakhruju, na hutoka wakati wa alasiri, bighurubi shamsi, kwa kukutwa jua. Wayadkhulu, na huingia waqtu ikitoka alasiri haina maana imeingia magharibi. Na kutoka alasiri kuna muda kidogo pale ambapo ni wakati wa tahrim, ina wa magharibi bado kidogo. Wayadkhulu waqtu almaghribi, na huingia wakati wa magharibi, bighurubi alqiras qiras ash-shams, ile ule mkate ule kile kipande cha jua kile kikizama ndio magharibi imeingia. Lakini jua likitwa tu, kukutwa jua ni kwamba limeingia kwenye mawingu ndani uko ulioni, ile uone alasiri imeisha. Lakini likishakuzama kabisa ule mkate kabisa ule kile kipande cha mkate kikizama wa ndio magharibi. Wayakhruju, na hutoka waktuha, wakati wa magharibi, bighurubi shafaq al-ahmari, kwa kukutwa mawingu mekundu. Ikiingia magharibi utaona kuna mawingu mekundu, ikimalizika ile mawingu mekundu wa magharibi nayo imetoka. Wayadkhulu waqtu al-isha'i, na huingia wakati wa isha, bighurubi shafaq al-ahmari, kwa kukutwa mawingu mekundu. Wayakhruju, na hutoka waktuha, wakati wake, bitului al-fajr as-sadiqi, kwa kuchomoza alfajiri mkweli. Alfajiri ziko mbili, pana alfajr as-sadiq na alfajr al-kadhib. Alfajiri mrongo ambao kama ni ile watu ukiamka usiku utaona kuna mwangaza sehemu kwa mbali hivi kwenye mawingu, ukienda kwingine hakuko giza, kwingine mwangaza, kwingine giza, ile ni alfajr al-kadhib. Alfajr as-sadiq ni huwa almuntashiru dawuhu, ni ile ambayo kwamba mwangaza wake umenye kuenea fi ufuqi samai, katika kinga za mbingu, ardhan, upana. Wayadkhulu, na huingia wakati subhi, wakati wa asubuhi, bitului alfajri as-sadiqi, kwa kuchomoza alfajiri mkweli. Wayakhruju, na hutoka waktuha, wakati wake, bitului shamsi, kwa kuchomoza jua. Wa afdalu al-a'mali, na bora ya a'mal, almubadaratu, ni kufanya haraka, bisalati, na sala, fi awali waqtiha, mwanzo wa wakati. Hata Mtume alipoulizwa ni amali gani ambayo kama ni bora zaidi, Mtume asema ni as-salatu ala waqtiha au as-salatu liwaqtiha, swala kwa wakati wake ndio amali bora. Ifika wakati pale usali. Fala yajuzu taqdimuha, hufai kuitanguliza sala ala waqtiha, juu ya wakati wake. Ati umekuwa na morali au na kazi, swala ya dhuhuri saa 4, saa hii saa 4, useme hata swala ya dhuhuri kwa sababu wa dhuhuri kwa imeshikashikika na kazi nini, hufai. Wala taakhiruha, wala kuichelewesha an waqtiha, na wakati wake. Hata dhuhuri imeingia, tasali alasiri, illa li'udhrin, ikiwa una udhuru sawa, kwa safari na udhuru mwingineo, labda una mgonjwa hospitali, na ukiondoka ule mgonjwa anasikia dhiki, au ukiondoka ule mgonjwa hakuna mwenye kumwangalia, au na kitu wafanya, mfano uko jikoni wapika, na ukiacha kile kitu jikoni kitaungua, kitaharibika, pale ni udhuru wa kuchelewesha. Lakini na isiwe ni udhuru wa kila wakati. Ikiwa leo utaweza ukakua sufuria ukaenda ukasali urudi, yani, lakini kitu ambacho kwamba leo utakiacha kitaharibika, unaweza ukaichelewesha. Na haifai kuchelewesha kwa sala illa li'udhrin, isipokuwa kwa udhuru. A'dharu salati, nyudhuru za sala. Ni udhuru gani ambao kwamba wanapewa mtu ikiwa atasahau swala au ataichelewesha? Al-a'dharu allati, nyudhuru ambazo kwamba Yu'dharu al-insanu, hupewa mwanadamu udhuru, biha, nazo, fi ta'khiri salati, katika kuchelewesha sala, an waqtiha, na wakati wake, ithnani, ni mbili. Al-awwal, udhuru wa kwanza, an-nawmu, ni kulala. Kilala, fa idha nama ash-shakhsu, anapolala mtu, wa kharaja al-waqtu, na wakati ukatoka, wa huwa naimun, na ile hali yeye amelala, fa in kana naumuhu qabla dukhuli alwaqti, ikiwa amelala usingizi wake ulikuwa ni kabla ya kuingia wakati, fala ithma alayhi mutlaqan, hana jinsi ya madhambi kabisa. Kwa maana umelala saa 5 au umelala saa 4 ikaenda mpaka saa 9 ulele tu ile adhuhuri, bado hupati madhambi, utailipa tu, utaifanya qadha kwa sababu umelala kabla wakati. Lakini sio saa hii saa 6 na robo adhuhuri, baada dakika 5, baada dakika 10 wewe ndio ulale pale, hakuna udhuru katika hilo. Wa in waqa'a an-nawmu, na ukituka usingizi, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati, fa in kana yadhunnu annahu yastayqidhu, akiwa ana hakika anadhania dhanna haqiqi kwamba yeye atazundukana kabla an yadhiqa alwaqtu, kabla wakati haujabanika kutoka, fanawmu hina idhin udhrun, pale usingizi ni udhuru. Lakini wa in kana la yadhunnu annahu yastayqidhu, ajijua mimi ni mtu wa usingizi, siwezi kulala dakika 10 nikaamka, kabla an yadhiqa alwaqtu, kabla hujabanika wakati, falaysa an-nawmu hina idhin udhran, usingizi wakati ule huwa si udhuru. Athani, ya pili, min a'dhari salati, kutokamana na adhari za sala, an-nisyanu, ni kusahau. Kusahau pia katika udhuru wa sala. Wa innama yakunu udhran, na hakika si lingine ile nisyani inakuwa ni udhri, in kana nashian an ishtighalihi bi amrin ghairi manhiyun anhu, ikiwa amejishughulisha, yani ile usingizi ile kusahau iwe ni wenye kukulia, an ishtighali, na kujishughulisha kwake, bi amrin, na jambo, ghairi manhiyin anhu, lisilo katazwa. Si ati ulikuwa na shughuli bwana, nikiangalia movie au nikiangalia kipindi mpaka imenishughulisha mpaka nimesahau swala. La, ghairi manhi, mfano wasoma, umeona, wajenga au jambo la halali linalofaa moja kwa moja, si jambo tu mubah la kawaida. Kalqiraati, kama kusoma, wasanati, na kutengeza kitu. Fa in kana nisyanu, ikiwa kule kusahau, nashian, ni yenye kukulia, an ishtighalihi bi amrin manhiyin anhu, na jambo kujishughulisha na jambo ambalo kwamba ni lenye kukatazwa, falaisa udhran, ile nisyani ya pale inakuwa sio udhuru. Wadhalika, na hiyo, kashtighalihi billahi, kama kujishughulisha na mpumbao, au laibi, au michezo, au nahwihima, na mfano wake, kupumbao sikia nyimbo, kupumbao angalia movie, kupumbao angalia kipindi, au laibi, kucheza, wacheza game kwa simu, wacheza game labda dumna, karata, nini, game yote wacheza, wanahwima, na mfano wake ya mambo mengine. Ma yataallaqu bisalati, ni mambo gani yenye kufungamana na sala? Mambo ambayo kama yanafungamana na sala. Walisalati, na sala inayo shurutun, sharti, kwa maana sala ina mambo haya. Katika ile sala unaosali, kila unachokifanya kina hii ni rukni, hii ni sunna, hii ni fardhi, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa. Sasa sala nayo ina mambo hayo. Sala ina shuruti, mafhum, na tutasoma mbele ni nini hizo, na ina arkan, nguzo, na ina abaadh, abaadhu salati katika ni sampuli ya sunna, wa mubtilatu, na zenye kubatilisha, wa sunanun, na sunna. Kwa maana kuna abaadhi na sunna, zote hizi ni katika mambo ya kisunna, lakini abaadhi inakuwa ni muakadi zaidi kuliko sunna. Kwa maana kwa sisi Shafi'i ukiacha abaadhi salati unasujudu sijidatu as-sahwi, na tutasoma hapo mbeleni. Fala budda, hapana budi, min adaiha, kuitekeleza sala, bishurutiha wa arkaniha, kwa sharti zake na nguzo zake. Wayambaghi, natakana, almuhafadhatu, kudumu, ala abadhiha, juu ya baadhi salati, wa sunaniha, na sunna zake. Wayajibu, na yapasa, tarku mubtilatiha, kuacha zenye kubatilisha. Fa in tarakat almusalliyatu, law ataacha mwenye kusali mwanamke, shartan, sharti, min shurutiha, kutokamana na sharti za sala, au ruknan min arkaniha, au nguzo kutokamana na arkani za sala, batalat salatuha, sala yake imebatilika. Kwa hiyo kwenye sala ukiacha sharti na ukiacha rukni, sala itabatilika. Wa in tarakat ba'dhan, na akiacha baadhi, min ab'adhiha, kutokamana na baadhi salati, Sahhat salatuha, sala yake itasihi. Wanudiba laha, na itasuniwa kwake sujudu sahwi, kusujudu sajdatu as-sahwi. Wa in fa'alat shay'an, na akifanya kitu min mubtilatiha, kutokamana zenye kubatilisha sala, batalat salatuha, sala yake itabatilika. Wa in tarakat sunnatan, na akiacha sunna min sunaniha, kutokamana na sunna za sala, sahhat salatuha, sala yake itasihi. Wafataha fadilatul amali, wafatataha, na itamfutu yeye fadilatul amali, fadla za ile amali, tilka sunnati, kwa kuacha ile sunna. Insha Allah leo tutatosheka hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.